Katika mradi huu sisi kama taasisi tuta benefit mambo mbalimbali, na moja wapo ndio hii ambayo tutaishuhudia leo ya kupata mashine ya ultrasound ambayo ni mashine tunajua ni ya kisasa kabisa. Kuna vitu vingi vipo, najua vinakuja. Na iko kuanzia leo tumepata mashine ya ultrasound. Kwa hiyo tunashukuru sana. Ni mashine ambayo tukipata tusaidia sana katika kuimarisha huduma zetu. Kama unavyojua, wagonjwa wanaokuja Ocean Road Cancer Institute kwa ajili ya tiba, wagonjwa wote lazima wafanyiwe kipimo cha ultrasound. Na moja wapo ni kwa ajili kuangalia ugonjwa umefikia hatua gani, hasa kwa wale wagonjwa wapya, lakini wale waliotibiwa kuangalia matokeo ya tiba yake imekuwaje. Lazima mfanyie ultrasound kuangalia ameendeleaje. Lakini hata wale wanaokuja kwa kliniki za marudio kuweza kujua kama mgonjwa umerudi au haujarudi, lazima kufanyia ultrasound. Kwa hiyo upatikanaji wa ultrasound hii ambayo inatolewa na huu mradi itatusaidia sana katika kuongeza idadi ya ultrasound kwenye taasisi yetu. Tulikuwa nazo mbili, tutakuwa nazo tatu. Na yote hiyo itasaidia kuimarisha sana huduma ambazo tunaitoa. Na ultrasound hii ambayo inatolewa leo ni ya kisasa kabisa. Tulishirikiana na Aga Khan katika kuchagua ultrasound ya aina gani tuweze kuipata. Ni ya bora sana, itatusaidia. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tuweze kuifanya kwa ultrasound tuweze kuwa nazo, isaidie hii kuzifanya. Mojawapo katika ni bora sana kwenye kuangalia uvimbe mbalimbali. Inaweza kuambia kama uvimbe huu ni wa saratani au sio saratani. Hata kama hujafanya vipimo mbalimbali, inaweza kukuambia kwa ni mashine ambayo ni bora sana, na sisi tunashukuru sana huu mradi kufanikiwa. Lakini ya pili, mashine hii itatusaidia hata kufanya vipimo vya moyo. Tunajua tunawapa wagonjwa wengi tiba kemia, kuna baadhi zina madhara kwenye moyo. Sasa kipindi cha nyuma mgonjwa tukiona ana dalili za namna tunampeleka hapa JKCI au hospitali zingine, lakini kwa mashine hii ambayo tunaipata leo tunaweza kuongeza vifaa vichache tukaweza kupima hata moyo, kuweza kujua kama kuna athari zote kwenye moyo kutokana na tiba ambayo tunazitoa. Tutapunguza muda wa kusubiri tiba kwa mgonjwa, masaa 48 yatakuja mpaka masaa 24 au hata masaa 12. Tutakuwa na mashine hizi tatu zitasaidia kupunguza muda wa mgonjwa kusubiri tiba, na hasa kama vigezo vile vya kupima ultrasound amevifikia. Ya mwisho ni kuhusu idadi ya wagonjwa tunaopima kwa siku. Kuongezeka kwa mashine hii itatusaidia kuongeza wagonjwa kutoka wagonjwa 50 tunaopima kwa siku tutafika mpaka wagonjwa 80 kwa siku. So yote hiyo itasaidia sana kuboresha huduma zetu.
Ni kuona utayari wa serikali kushirikiana na sekta binafsi, na hii ni ushahidi tosha kwamba awamu ya tano imejiandaa katika kushirikiana na sekta binafsi. Ushirikiano uliopo leo unaonyeshwa kati ya Aga Khan, Ocean Road ya Aga Khan na serikali ni fursa, lakini pia ni jicho jingine tunaonyesha jamii kwamba hii nafasi ya ushirikiano ipo na inapewa thamani ile ambayo inatarajiwa. Kupokea mashine ambayo imetolewa leo kunaongeza idadi ya watu ambao wanapata huduma kutoka 50 mpaka 80 kwa siku. Maana yake utasema kwamba kuna ongezeko la watu 30 kila siku ambao watapata huduma hii ya vipimo, ambapo kama kipimo hichi kisingekuwepo wao watu wangekuwa wanakosa huduma katika siku hizo. Maana yake katika wiki moja tunazungumzia watu 150 wamepewa fursa ya kufanya uchunguzi wao wa afya ambao vinginevyo wangeweza kuikosa nafasi hiyo. Watu 150 kwa wiki sio wachache. Katika wiki ya 52 tunazungumzia zaidi ya watu 1000, na maana yake unazungumzia maisha ya watu 1000, unazungumzia uchumi wa watu 1000. Kwa hiyo ni fursa nzuri sana tumeipata, na sisi kama serikali tunashukuru katika hilo.
Mashine hii ina thamani ya milioni 115 na tunaamini kwamba mashine hii itakuja kusaidia na kuongeza ufanisi na kuboresha ufanyikazi wa idara ya radiolojia katika taasisi ya Ocean Road na kugundua wagonjwa katika hatua za awali mapema na pia katika kusaidia katika kugundua hatua za wagonjwa kwa wale kabla hawajaanza matibabu. Kwa kupitia mradi huu tunataka kuboresha ushirikiano na mahusiano kati ya taasisi kubwa zote zinazotoa matibabu ya saratani nchini, na pia tunataka kushirikiana katika tafiti. Tunaamini kwamba tukiwa na tafiti tunazozalisha wenyewe za ndani zikiwa zinalenga shida au changamoto zilizokuwepo kwetu wenyewe, ndio zitatupa suluhu nzuri zaidi kuliko tukiendelea kutegemea tafiti zinazotoka nje kwa ajili ya kutoa suluhu ya shida zetu hapa nchini.